Kuna baskeli nimeziona hapa, si kwamba natukana, lakini kutembelea baskeli tunajirudisha nyuma. Mnaotumia baskeli mtanisamehe, hiyo ni kuirudisha nchi nyuma badala ya kwenda mbele. Tutakosa kupata nguvu kazi ya vijana, wazee wetu badala ya kuishi muda mrefu, lakini kwa kunyonga baskeli wanakata viuno kwenye milima. Kwa kweli ni athari kubwa sana. Hatuhitaji, ndugu zangu, hatuhitaji mipango ya kumuumiza Mtanzania. Hii mipango ya kuwanunulia baskeli hii ni ya kumkandamiza Mtanzania huyu. Leo kuna pikipiki zinatengenezwa mpaka za umeme. Leo eti unaenda kumletea baskeli eti huyu mtu anakata viuno kilomita 10, kilomita 5. Ndugu zangu, CCM msije kuachanisha ndoa za watu. Mwanaume huyu akikata viuno kilomita 5 ndoa itavunjika. Nawaambieni, chama tawala mmeleta matatizo. Chama tawala mmeleta matatizo. Wazee hawa mnawaletea baskeli, alafu kesho mnasikia watu wameachana, baada yake mnasema wameachana nini wale? Kumbe nyie chama tawala ndio mmesababisha. Baada ya kuwaletea pikipiki ambao baskeli inatumia umeme, leo mtu ananyonga kutoka hapa mpaka na Mikumi. Kweli huyo mtu atakuwa binadamu? Hawezi kuwa binadamu. Kwa hiyo nawaombeni sana Watanzania, nchi lazima tuwete maheshimiwa.